Huku familia nyingi zikijumuika pamoja na wapendwa wao msimu huu wa Krismasi, zipo zile ambazo hazijafanikiwa kufurahia na wapendwa wao. Wengi wao wakihudumia taifa katika sekta mbalimbali zikiwemo usalama, sekta ya habari na ile ya afya. Mwanahabari wetu Fredrick Parsayo alitangamana na wanahabari wa shirika la utangazaji la Kenya KBC ambao wanachapa kazi msimu huu wa Krismasi.
Huku Wakenya wakisherehekea Krismasi ya mwaka huu na wapendwa wao, wanahabari bado wapo katika vyumba vya habari wakitumikia taifa sawia na sekta nyingine za utoaji huduma. Hapa lazima watangamane kwa pamoja ili kusherehekea msimu huu.
Is a time when most people are at home with their families, but as a journalist, you have to take that sacrifice and stay so that you inform Kenyans. The ones that are home expect news, and that news is brought by us. So we cannot go off air.
Lazima wafahamishe taifa kuhusu matukio mbalimbali yanayojiri humu nchini na kimataifa saa 24, si katika misako ya vilabu vya usiku, bali pia taarifa za trafiki kutoka halmashauri ya NTSA, wanasiasa wakishiriki katika michango ambayo ilichangia mikanyagano.
Baada ya siku pia aliye nyumbani anataka kujua ni nini ambacho kinaendelea humu nchini. Kama tutajiunga na wao, basi watakosa taarifa za usiku.
Wanahabari walielezea kauli zao za kufanya kazi siku kama ya leo.
Our colleagues who need to celebrate Christmas, for their sake, we decide to be here so that as they are home with their families, we get to bring the news to the rest of the Kenyans. And then once that period comes to an end, they'll be back here and the rest of us can go and celebrate the New Year festivities.
Yote tisa kumi ni wanahabari pia wanatamani kujumuika na familia zao msimu huu.
Of course, you feel like I wish, there are those feelings of I wish I was home with them. But again, work comes. I will not say work comes first, but in this instance, you may say work comes first because again, this work must be done and it must be done by someone.
Iweje mwanahabari wajipate wanafanya kazi msimu huu wa sherehe?
Everybody, wherever it is they're enjoying, in the evening, mid, morning, lunchtime, they all tuned their radios and TVs to just keep abreast of what is happening. Somebody has to do it. So we are here doing it and wishing you all.
Kumbuka, unaposherehekea jirani yako anaweza kuwa akitoa huduma muhimu kwa taifa. Anaweza kuwa ni afisa wa usalama, mhudumu wa afya ama mwanahabari.